Kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako Longa TV kupata exclusive. Hakikisha una like, comment na kusubscribe, kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV, home of exclusive.
Tayari. Mambo vipi? Leo kwenye pitapita zangu bwana, nimekutana na ANKOO ZUMO na nataka tupige story mbili tatu kuhusiana na maisha yake, sanaa na vitu vingine vingi utavijua kutoka kwa ANKOO ZUMO. Mambo vipi ANKOO ZUMO?
Poa, mzima.
Mzima mzima, si wewe?
Safi, umependeza. Sema sasa hii nimeona imekatika, si au nikufunge au nani?
Asante, na wewe pia umependeza. Amna, hii ndo fashion.
Ndo mpango. Ah, kwa nisifunge.
Usifunge, hii ndo fashion. Zamani kulikuwa hamna nini, wakina mama ya wavai.
Mama anapenda sana kuvaa mabaibui, hii sijaona hii. Hii mai ndo alivaa kuvaa.
Hii hujaona? Like no, zamani mamangu ananiambia kwamba zilikuwepo hizi. Sasa hivi ndo zinarudi kwa kasi kama fashion, lakini zamani zilikuwepo.
Enzi hizo labda baba zetu huko ndo walikuwa wamevaa.
Hongera kwanza kwa kazi nzuri.
Bwana, asante sana, nashukuru bwana.
Sawa, na tunataka tujue kwanza historia ya ANKOO ZUMO, kuanzia sanaa yake, ametoka wapi mpaka hapa alipofika, ametokaje tokaje mpaka hapa alipofika sasa hivi, nani ambaye alimshawishi, nani ambaye alimfanya mpaka akaingia huku. Kwanza nataka nijue hii sanaa ni umefanya tu kwa ajili ya mapenzi yako, ndio kipaji chako kilikuwa, au umefanya kwa sababu kama biashara? Kwa sababu siku hizi sanaa bwana imekuwa kama biashara, mtu ana kipaji, tunaona watu wengi hata waimbaji, tunaona kwa sababu mtu huyu mwigizaji lakini ameenda kuwa mwimbaji, na tunajua kama wewe pia unaimba. Hii imekaaje?
Unajua sanaa ni biashara kwanza. Lazima tukane sawa hapo. Sanaa ni biashara na hii nilikuwa naipenda. Isipokuwa katika staili nyingine hii ya kuimba imba na kuchana chana mistari. Lakini nilikuwa bado sijajua kama labda nitakuwa mwigizaji wa vichekesho kama hivi. Na hii ni rafiki yangu Oscar Martin ndiye alioniambia kwamba bwana wewe chekesha, tuchekeshe bwana. Instagram tutajulikana tu. Ndio mpaka tukafikia hapa.
Wewe na Oscar Martin kwanza mlikutana wapi?
Mimi na Martin tulikutana Mikocheni. Ilikuwa Victoria pale.
Ndio maana ANKOO ZUMO unajulikana huku kote, ANKOO ZUMO, ANKOO ZUMO, kumbe Mikocheni huku kama nyumbani.
Huku kama nyumbani, huku ndio bi mkubwa wangu anapofanya kazi, huwa namleta asubuhi, alafu jioni namrudisha nyumbani. Kwa hiyo sasa lazima mazingira na ndio maana nikakutana na Oscar Martin.
Kipindi hicho Oscar naye anafanya issue gani?
Oscar alikuwa anatoza ushuru katika parking. Alikuwa anatoza ushuru kwenye parking sasa.
Kwa hiyo hapo kipindi hicho tayari ameshaanza haya mambo, masuala ya sanaa alikuwa tayari kashaanza.
Alikuwa aende ndio alikuwa anatafuta tafuta jinsi ya kutoka. Na maana yeye kaniambia tutoke wote kwa pamoja. Na kweli tukatoka kwa pamoja.
Kwa hiyo mimi bwana nilikuwa najuaga labda Oka ndo alianza kutoka, alafu ukafuata, kumbe mlitoka wote pamoja.
Yani kujulikana tumejulikana wote kwa pamoja, japokuwa yeye alianza zile purukushani za maandalizi yale yote alianza yeye. Yeye aliniambia tu mwanangu wewe tuigize hapo. Nikakuta tayari kishajua kuedit na nini kwa sababu sisi tulikuwa tunatumia simu. Kwa hiyo sasa yeye ndo alikuwa ameanza na kama account yake anaanza na yeye ndo akanishauri nifungue account yangu Instagram. Hivyo.
Ni msanii gani wa kwanza ambaye amewasupport tangu mnaanza, ameanza kupost clip zenu, na ni clip gani ambayo ilikuwa ya kwanza kurushwa na ni nani alirusha na ni wasanii gani ambao wamewasupport mpaka hapa sasa hivi mlipofika?
Clip ya ilikuwa ya Anko ana nani anawa Anko walikuwa watoto wana ya kumbe unayo wanaangalia picha ya kutisha ile.
Wanaangalia picha ya kutisha nayo.
Ile ndio ilikuwa ya kwanza ile. Ilikuwa ya kwanza na Kalima Story ndio alifanya mpango wa kusambaa kwa sababu aliipenda akaiteka katika account yake akatutag watu wote wakaja kwetu, followers wakaongezeka. Au ya pili alikuwa ya Mali, ilikuwa inaitwa Chapati Kwapa. Ndio wakaja wengine wakaposti posti kina DJ Feti, kina DJ Choka, mpaka ma DJ walikuwa wanapenda. Kina Miradi Yayo ile Swabal Khairi nilivyoimba na Habiba Zumo, Miradi Yayo ile pale kaiposti na akatupa interview vile vile.
Kwa hiyo Riyama ni mtu mmojawapo ambaye ana mchango sana kwenye sanaa yenu.
Katika familia yetu Riyama ana mchango mkubwa sana. Mpaka picha yake ipo sebuleni kwetu pale.
Ni kuonesha tu kwamba ni jinsi gani ambavyo mnamkubali na amewasupport mpaka hapa sasa hivi mlipofikia.
Kumbukumbu yake. Ya kabisa kabisa ise.
Hivi wasanii bwana wa vichekesho wamekuwa wanapenda sana kiki. Tunaona yani kiki wanapenda yule binti wa Kigoma alikuja hapa na kiki zake katikati. Lakini hatujui kama hii ya juzi hapa ni kiki au ni vipi. Msanii wa vichekesho EBITOKE, wewe ukiwa kama msanii wa vichekesho, ili kwako limekaje? Unalichukuliaje swala la EBITOKE alivyoenda kule akapigana nini, na wameonekana kama watu wengi yani wanamsifia EBITOKE alichokifanya, wasanii wengi wamesifia, wengine wamekandia. Wewe kwako ili ukiwa kama msanii wa vichekesho na ni mmoja ya watu ambao unafanya nao kazi, pengine hata kama hujawahi kufanya nao kazi, lakini ni mmoja ya watu ambao unafanya nao kazi sababu wote ni comedian. Hii kwako imekaaje kwa EBITOKE?
Swali lako ni gumu, mara nyingi vikitokea vitu kama hivi baadhi ya wasanii, yani sio baadhi ya wasanii, wasanii wote tunasikitika Kwa pande zote mbili, kwa sababu wote ni ndugu zetu, umeelewa eh? Tunasikitika sana na tunaomba yasitufike na tunaomba kwao yaishe, na vile vile hata kukamatana kwa kamatana kusiwepo, kulipishana, kwa sababu hali zetu wenyewe tunazijua. Isipokuwa najaribu hata mimi kufikiria, wapo wanaosema kiki, wengine wanasema uhalisia. Najiuliza swali, kipindi ambacho Yusufu Mlela yupo na Ebitoke, mapenzi yalikuwa mbwembwe mbwembwe kwenye mitandao ya kijamii tumeyaona eh?
Mbwembwe kwenye mitandao ya kijamii tumeona.
Lakini najaribu kufikiria, yani kama baada si hata mwezi hata hujafika ule, anakuja demu mwingine ambaye ana mbwembwe kama zile. Unaona eh? Kwa hiyo kama ni kweli, najaribu kufikiria kwamba do, hivi inawezekana kweli leo ni mwacha Biba Zumo, kesho nakuja kuonekana msichana mwingine, yani fasta fasta, alafu mapenzi moto moto, yani sina wasiwasi, yani kama alikuwepo.
Na msichana
Yani na yeye hana shaka yani kabisa, hata kuniuliza kwamba ilikuwaje ukaachana na Biba. Unajua mwanamke sababu ujiulize bwana, wewe Ebitoke si juzi juzi unatongozwa bwana, unauliza swali bwana, Ebitoke si juzi juzi ulikuwa naye? Haya, mbona unanitongoza mimi, inakuwaje? Lakini swali hilo yule mwanamke hajajiuliza. Unaona, kwa hiyo najaribu kujiuliza maswali yani.
yule mwanamke anasema kwamba yeye yupo na Mlela mwaka mmoja sasa hivi. Kwa hiyo anajua tu Ebitoke na yule alikuwa anafanya kazi.
Ya wakati. Kwa hiyo ile alikuwa anafanya kazi ile, mambo yote ya midomo ndo kazi ile.
Kazi, lakini na wenyewe walikuwa wakiulizwa wanasema kwamba ni kazi zaidi, wao ni marafiki. Lakini sasa urafiki ndo kama hivyo. Sasa hivi wanaume bwana mnapenda kulelewa. Tuongee ukweli sasa hivi Wanaume mnapenda kulelewa, na Ebitoke amesema jana kwenye interview kwamba anamdai Mlela vitu vyake, alikuwa anamnunulia saa, boxer, vitu kibao, alikuwa anamrisha. Kwa hiyo ni kama Mlela alikuwa malio fulani. Wengine wanasema hii ni movie wanaitengeneza, lakini wengine wanasema hii ni kweli kutokana na yule msichana sana akapigwa mpaka ukatolewa miarama. Sasa wewe ukiwa kama msanii wa vichekesho, wewe hii kwako imekaaje? Wanaume mnapenda kulelewa, twende tuongee tu ukweli.
Kulelewa. Yaani kulelewa vipi? Kwa sababu wote tumelelewa unajua.
Si kulelewa, yani kulelewa na mwanamke kwamba mimi nitafute pesa. Na sasa hivi kuna sheria imerudi ya mwaka 1900 sijui 70 na ngapi huko. Imerudi sasa hivi kwamba mwanaume hataki kulelewa na mwanamke. Unatakiwa utafute mwenyewe.
Hiyo sheria hiyo itakuwa kana tudidimiza wanaume. Purukushani za kutafuta pesa hakuna mwanamume asiyejua, kwa sababu hata huyo aliyeweka sheria inawezekana si mwanamume, itakuwa si mwanamke huyo. Kutafuta pesa ndugu yangu kulikuwa kugumu. Anakuja mwanamke hapa amependana naye. Unaona? Anakupa pesa uendeshe mambo yako. Unasema naogopa kulelewa?
Sasa ANKOO ZUMO kakupa pesa kesho anakuja na kudhalilisha sasa kama Mlela kwamba nimemnunulia boxer, utajisikiaje kama mwanaume?
Ya. Kudhalilisha ni tabia ya mtu na hatujui kama kweli ama kiki. Lakini ukweli ambao nausema mimi ambao si kiki, kuna kipindi, kwa sababu mimi tabia yangu kwa mfano kama nakuwa sina pesa demu namkimbia. Yaani nakaa naye mbali, sio kama naambia sikutaki, lakini anionioni. Sasa biba shai kumtokea yeye akaniuliza, Biba Zumo, bwana mbona siku hizi unanikwepa kwepa na demu mwingine? Nikamwambia hapana, hapana ndugu yangu, yani hata ile hela ya guest sina. Unakumbuka juzi tulienda guest nikakuachia Bukujelo? Nakumbuka. Sasa kipindi siku ile nilikupa na shilingi 10,000, chumba 8,000, ikabaki 2,000, 500 mimi nauli kurudi kwetu na Bukujelo, 500 tena kurudi kwenu nyingine.
Iliyobakia nimekupa.
Akacheka sana, au sio? Kwa bahati nzuri kumbe alikuwa na vya kiba vyake, sasa akaona sasa akipata naye hela analeta.
Hayo ndo mapenzi tunajua, lakini sasa unajua siku hizi wanaume wana mtindo fulani kwamba huyu mkoja yani mimi nimtumie tu, yani na anakutumia na pesa zake unatumia na kila kitu unatumia, alafu yeye hana msaada wowote.
Umeelewa eh?
Kuna mapenzi ambayo mwanamke na mwanaume mtaoneshana kwamba huyu ananisaidia mimi, nikiona mpenzi wangu ananisaidia mimi, sasa ninacho kwa nini nisimsaidie? Lakini kama yeye anisaidie, tunaita malio.
Kwa hiyo tufanyaje? Tukubali kwamba na wanaume tunapenda kulelewa?
Mkubali kwamba sasa hivi mnapenda kulelewa na mnakoendea sasa huko ni kubaya zaidi.
Basi ngoja kwa niaba ya wanaume wenzangu, mabaharia wenzangu. Kulelewa ni kawaida. Ila wanawake nao vile vile, dada zangu nyie, wake zetu wa chumba zetu, inabidi muangalie basi. Unaona eh? Huyo mtu wa aina gani? Yaani kwanza inabidi mjiulize maswali mengi. Unajua unaweza kumwona mtoto mzuri. Unashindwa kujiuliza kwamba huyu mtoto mzuri ina maana akasoma shule ya msingi labda alikuwa watoto watoto, sekondari labda ndio mambo ya harusi, mapenzi shuleni, chuo pale, yani hamna mwanamume yote, yani wale wote maboya, yani wewe ndo mjanja. Lazima si wanaume tujiulize. Kwa hiyo na mwanamke naye ajiulize kwamba huyu bwana ni mtu mkubwa. Ina maana mimi nina uzuri kiasi gani kiasi kwamba labda hivi alimwacha fulani, kamwacha fulani, labda Mlela alikuwepo na demu fulani, labda unajiangalia kwenye kioo uzuri, labda msichana huyu na mimi mzuri nani hivi, yule akamwachia nini, unaona eh? Kwa hiyo huyu jamaa huyu anataka nitumie. Kama ni kweli yani uhalisia ndo ule. Lakini kama ni kiki basi mambo ya kazi mimi sijajua sheria za kiki zinaendaje.
Kwa hiyo una mipango na wewe ya kutafuta kiki tukuone kwenye kiki?
Hapana, mimi kiki kama hiyo kwanza mimi naona aibu sana.
Au una mpango wa kiki gani wewe? Tuambie kabisa tujue.
Nyinyi mkisikia nimefumaniwa, jamani nimefumaniwa kweli. Ukisikia Biba Zumo kanipiga makofi ujue kweli.
Kwa sababu sio tabia yako.
Sio tabia yangu yani kusema baba kiki kama nimepigwa makofi, hapana, hamna. Mimi napenda unajua maisha ndio wanasema kwamba maisha yako yafiche fiche, usiseme ukweli kwa sababu ya kuficha aibu. Lakini sasa sisi ndoa yetu sasa ishaingia katika mitandao. Mke wangu watu wanaona mapenzi yote, ama tumekumbatiana, tumekaa kwenye gari, watu wanafurahi, napenda mapenzi yenu.
Inajulikana.
Kwa hiyo inabidi tujilinde, unaona? Lakini kitokea nimemwagwa, nasema jamani mimi nishamwagika, kama kuna mtu mwingine aje au ya kosa langu kosa lake, ndio hivyo. Inabidi tunakuwa wazi kwa sababu tumeamua tayari mambo ya wazi. Kwa hiyo inawezekana Ebitoke kaamua kuonyesha hisia zake kwa sababu anajua mapenzi yake hapo mitandaoni. Kwa hiyo kwa bwana, mimi sijali nini wala nini, naenda kumzingua pale pale kwa sababu ya hela zangu. Unajua kutoa hela zako naye. Ehe. Cha msingi ni kwamba nimpe pole Ebitoke kwa aliyotokea. Nampa pole Yusufu Mlela kakaangu kwa aliyotokea. Ebitoke angalie design ya wanaume kuwa nao, na Mlela angalie design ya wanawake kuwa nao, kwa sababu aibu ile hakuna mtu aliyoipenda. Hakuvunjwa vitu na kulipa magharama na aibu, kuja kwenda kugombania penzi na nini ni aibu, udhaifu kidogo kwamba maana mimi na force sasa, yani mwisho wake iweje kwamba basi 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 wewe demu mwingine ondoka, mimi ngoja nirudi tu, haiwezekani. Lazima kutazalishwa vitu vingine vikubwa ambavyo hata wewe mwenyewe hujategemea. Nawapa pole na naomba Mungu lisinifikie hilo, kwa sababu maisha yapo yanaendelea, na mashabiki akitokea kama hayo msinitukane.
Kuna watoto wengi wote ni waigizaji, tunajua huwa mara nyingi sana tunawaona, lakini Mai ni mtu ambaye anapewa sana kipaumbele. Kwa nini Mai na sio watoto wengine? Japokuwa tunaona, lakini Mai amekuwa ni mtoto ambaye anapewa sana kipaumbele. Hii ni kwa sababu gani?
Mai watoto wote wanaigiza unaona, lakini Mai ni ana kani kawapita wenzio kwa kipaji. Unajua watu hawatofautiani, hawafanani. Kwa hiyo tofauti ya Mai na wao, Mai yeye mwenzao kidogo anaweza kabisa kuigiza uhalisia kabisa, yani neno kama limetoka kwake.
Kama lilivyo.
Kumbe kabebeshwa ile.
Mbona umetoka kwenye klipu sasa hivi umehamia kwenye masuala ya movie. Tunaona unaipromo sana hii movie. Sasa sijajua kama tayari imeshatoka au bado haijatoka au ina mpango gani?
Pesa. Pesa bwana haijatoka bado. Itatoka karibuni na mashabiki zangu wataona katika mitandao ya kijamii, wataona kama inatoka lini. Lakini nimeamua kufanya vile, sio kama nimetoka kwenye viclip nachekesha kama kawaida huko. Mwanzo mwisho. Unaona hiyo? Isipokuwa sasa kuna siku tulienda Iringa, ilikuwa siku ya maziwa duniani. Tulivyofika pale tulienda kugawa maziwa shuleni. Tukakutana na watoto wanatufahamu bwana. Ilikuwa chekechea na darasa la kwanza.
Darasa kwa.
Unaona? Sasa ukiangalia sisi wale watoto wamiliki simu, alafu vijijini kule. Umeona? Wametujuaje? Na sisi tunatamba sana katika mitandao ya kijamii. Tukaona sasa hawa hatuwatendei haki. Ipo haja tumchukue Mai wao tumweke na hao wamuone, kwa sababu TV moja inaangalia na watu zaidi ya 100. Simu moja watu wawili, na wakati mwingine mzazi mpaka atake. Kwa hiyo tumeamua kufanya hivyo. Story tulikuwa nazo zamani, tulikuwa tunatafuta jinsi ya kutengeneza kitu tofauti kidogo tu na wenzetu, wakati mwingine kuangalia tena mauzo yapoje, lakini tulikuwa tunataka tusiangalie tena mauzo, watu tusiangalie nini, sisi tutoe tu kwa kuwaridhisha wa mashabiki zetu.
Wasanii gani ambao wamecheza kwenye Pesa au ndo family kama kawaida ya familia au kuna wasanii wengine tofauti?
Katika Pesa nimewachukua watoto wa Insta. Pale kuna Clam, kuna Cholo Anta, ANKOO Zumo mwenyewe, Mona Zumo, kuna mwingine anaitwa Dr. Shamba, kuna Idris Director, wote wote wao Insta. Yani hakuna mtu ambaye aliwahi kufanya kazi, hakuna mtu aliwahi kutoa movie hata mmoja.
Wote wageni.
Yani ni watoto wa Insta. Sijawamaliza wote, kuna wengine nimeweka viporo au kina Chatuma Ndota, sio kina nani nani, unaona kina Tabu. Dada yangu Tabu nimemweka kidogo pembeni, najua yule moto wake, si unajua wenyewe jinsi ulivyo katika movie zingine. Kwa hiyo na mimi nitachukua kwanza kipaumbele kwanza, Insta zimetutoa. Uweze kuacha ndugu zako tena uanze kwenda kutafuta wasanii wakubwa tena eti ndo ana maana na katana wanafanya kazi.
Huwezi ukawaacha.
Nikaona hapana, hapa Clam njoo, Cholo njoo, fulani njoo, Chatuma njoo, njoo, njoo. Na wengine wataendelea. Kwa hiyo watoto wa Insta kwanza tunaanza nao.
Wewe sasa hivi na mke wako mmeshakuwa maarufu, tunajua, tunawaona. Nataka kuuliza kidogo swali hapa la kizushi kuhusiana na DM. Tunajua Mama Mai mzuri, mweupe, na ukiangalia na wewe mwenyewe bado DM uko vipi?
DM zipo na mashabiki, na hawezi kuja moja kwa moja kusema nakupenda, utaona zile dalili zile zile. Lakini tunakabiliana nazo. Hatukuwahi kugombana na hatukuwahi kwamba kila mtu amtamani mwenzie, na kupitia hayo ambayo umeyazungumza hatukuwahi kusema bwana kama ndivyo tena sanaa tena basi naona mke wangu anachukuliwa mie. Hapana. Au mume wangu anaondoka mara vipi tuachane hizi habari. Hapana, hatukuwahi kufanya hivyo na haijawahi kutokea hivyo. Tunashukuru Mungu.
Kwa kwenye sanaa yenu hamjawahi kugombana kwenye masuala ya mahusiano nini, yani kutokana na sanaa, yani sanaa ikawafanya mmegombana, haijawahi kutokea?
Hapana, sanaa haijafanya gombana. Gereji ndio ilifanya tunagombana gombana. Magereji yule mateja wengi wa gari ni wanawake.
Hasa gari tunakomeza mkaa ndani au umeenda kuchukua gari kwa demu. Unajua mwanamke akiwa hayupo kwenye mahusiano, unaona mke anakuwa na hofu kwamba da, huyu kweli anaenda kumtengenezea gari au anaenda kuendesha gari, anaenda kumuendesha na yeye.
Hajachukuliwa huko. Sasa hivi ANKOO ZUMO umekuwa Will Smith wa Tanzania, si ndo balaa kabisa?
Hapana balaa, kwa sababu wateja wote nawapeleka, wote wanakuwa wanajua, yani safari zote anazijua, huyu dada fulani, huyu dada fulani, dada fulani anakuwa anawajua. Kwa hiyo ni fresh. Hofu hofu inakuwepo hapa na pale, lakini haijai kutokea gomvi kiasi kwamba kila mtu akamtamani mwenzie.
Unajivunia nini kupitia Mai? Wewe ndio umemtengeneza Mai mpaka Mai tunamjua, mpaka Mai amefikia hapa sasa hivi anakuwa balozi, amekuwa mfano wa kuigwa. Mai mpaka inafananishwa na mtoto wa Madee Chonge, alafu amefanana kweli. Unajivunia nini kupitia Mai Zumo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia mimi Mai ndo mwanangu superstar mtoto wa Tanzania. Namshukuru Mungu kwamba kaona mimi, unaona eh? Vile vile nashukuru mashabiki kwa kufanya Mai afahamike na wanampenda. Yaani Mai Tanzania amekuwa nyumbani kwake kiasi kwamba anaweza hata kalala kwenu. Anaweza kalala kwa mpiga picha pale, au sio?
Camera woman.
Camera woman, nilikuwa natafuta hilo neno. Maana nishazoea cameraman, cameraman. Kumbe camera woman ndio Kiingereza.
Yeah. Yeah, mwanamke.
Bwana, Kiingereza lugha ngumu hii. Acha tumwachie, tuachie wenyewe wazungu.
Tuachie wazungu, tubaki na Kiswahili chetu.
Tuachie wazungu. Ya tubaki na Kiswahili chetu na Tanzanite zetu.
Na Tanzania wajifunze Kiswahili.
Na wakitaka Tanzanite zetu wajifunze Kiswahili. Ale.
Na ndo asante sana. Mimi naitwa Juby Msuya na nilikuwa na ANKOO ZUMO leo nyuma ya kamera yupo Amina Ramadhani, Mina Minaj. Thank you kwa time yako.
Bwana, kuna njia nyingi sana za kutumia siku yako na pesa yako, lakini tunaamini sisi na wewe ni wazalendo wa kweli. Ndiyo maana tunakualika twende pamoja kwenye mbuga ya Saadani tarehe 14 mpaka 15 mwezi wa 12 2019. Safari itaanzia Dar es Salaam kwa gharama za Kitanzania, single 99,000, double 190,000, watoto chini ya miaka 15 60,000 tu. Gharama zitahusisha kiingilio, malazi, tour guide, chakula, usafiri wa kwenda na kurudi, na watoto chini ya miaka 5 wakiperuzi na kudadisi wanyama wote kama vile King of the Jungle, chui, tembo, twiga na wengine kibao, bure kabisa. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu namba 0714802385 au 0764613647. Utalii wa ndani fahari yetu, twende zetu Saadani. Tour hii imeandaliwa na Amka Kijana, kudhaminiwa na Longa TV na Mbaraka Eto.